Ni kwamba wakazi wa mji wa Malindi wamelalamika kutokana na madhara inayosababishwa na taka zilizotupwa sehemu hiyo. Wakazi hao wanaiomba serikali ya Malindi wasaidie kuhamisha taka hizo hadi sehemu nyingine. Taarifa hii iliandaliwa na Brenda Nyongesa.
Iliyotarajiwa kuwa faida kwa wakazi wanaoishi mji wa Malindi imebadilika na kuwa hasara. Taka ambazo zimekuwa zikimwagwa sehemu hii zimesababisha ukosefu wa afya wakazi wanaoishi maeneo hayo. Wakiongozwa na Bi Jane Kalu, familia hizo zinazofikia 100 zilisema kuwa hazijawahi kunufaika na maeneo hayo kwa miaka mingi na kwamba wanaitaka serikali ya kaunti hiyo kuanzisha shughuli mbadala za kuwaingizia kipato.
Na kuna huu moshi pia unatatiza sana, maana kuna hizi madawa za chemical kama hizi hapa tayari, taka nyingi hapa zimewekwa moto na ni za hospitali. Plus huo moto moshi unakuja kule, wale watoto wanagonjeka, wanashikwa na ugonjwa kukohoa. Tukienda hospitali hakuna madawa. Kwa hivyo si tunaomba itimbo yaende.
Bwana Ali Muhasu mwenye umri wa miaka 40 alisema kuwa alizaliwa na kukulia kwenye eneo hilo na tatizo la uharibifu wa hewa ni mojawapo ya changamoto wanazopitia.
Watoto. Nimeona madhara haya ya timbo hii ni madhara ambayo kwanza kabisa mbali na afya pia hata madhara ya kiakili kabisa. Vijana ambao tuko hapa ambao ni umri wetu na wale ambao wanainukia hivi sasa, ukweli wanakosa mawazo msingi katika fikra zao, manake kila anapoamka chenye anafikiria.
Aina zote za takataka hutupwa katika eneo hilo na moto usio na mwisho huwezesha mtiririko wa hewa wenye sumu huku moshi wa hatari ukivumba karibu na mahali hapo. Na kama anavyoeleza Jane, suluhu inatakikana.
Pia mimi naomba sana hii timbo ya mishwe, kwa sababu hata sioni maana ya kuwa hii timbo iwe hapa, maana huyu kijana wangu sikuwa wa kwanza, hata kuna mwingine juzi alikoswa na gari hapa hapa, na kuna huu moshi.
Jamii hizo zimelalamikia hali ya sasa ya taka hilo ambalo wanadai linatishia hali ya usalama pamoja na afya na uchafuzi wa mazingira kufuatia moshi wenye kemikali na moto ambao umekuwa ukichoma taka zenye madini ambayo yanadhuru afya na mazingira. Edward Nyamo, Runinga KU.